Mswahili.
Ni kukaribisha Uswahilini kupitia luninga yako. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Mswahili, tuyatazame maisha yetu ya Uswahilini. Walishanena kuwa panga hata liwe kali vipi haliwezi kukata kiu, lakini kupitia Wasafi TV tunakata kiu yako ya burudani kwa kukupatia kile unachokitaka. Haya, karibu Buza. Huku wenyewe wanasema kuwa sura mbaya sio ugonjwa. Buza tamu bwana. Sasa Mswahili bado iko Buza, na leo tupo Buza kwa Mpalange. Huku tumekuja kuyajua na kufahamu maisha ya Mswahili wa Buza kwa Mpalange, na katika tembea ya Mswahili tukaibuka kwenye kisima cha Mpalange. Huku kuna mengi wanayoyaamini. Unaambiwa kuna kisima maji yake ni ya mizimu. Sasa twende ukayasikie na kuyatazama yale ya wakazi wa Buza kwa Mpalange.
Habari zenu jamani? Salama. Asante. Jamani nina kiu. Hayo maji naweza nikaja kunywa? Nivue viatu? Haya. Lakini nina kiu hatari. Hamna hata chombo cha kunywea?
Hapana, hamna chombo, ila unaruhusiwa tu kukinga kwa mikono yako ukanywa pia.
Hebu shika kwanza nikinge ninywe kwanza. Maji ni matamu. Ni bomba limekatika au ni nini?
Hapana, hayo ni maji ya asili toka enzi na enzi, hajakatika bomba.
Yani ya asili?
Yaani ni maji ya chemchemu yanayotoka huku juu, yani yanatoka hapo katikati kuna chemchemu, maji ya kwa Mpalange.
Ndiyo. Maji ya kwa Mpalange nimesikia story yake, lakini sasa mbona ni meupe sana?
Haya ni maji ambayo yapo kwa miaka mingi tangia enzi za mababu zetu mpaka sisi tunafikia wasichana tunazaa watoto zetu, ndio maji ambayo tunayatumia. Ni maji ambayo yapo salama.
Yanatumika kwa matumizi gani labda na matumizi gani?
Matumizi yote, unakunywa, unakoga, unafulia, yani matumizi yote ya kibinadamu. Hayana shida, hayana tatizo lolote.
Ni matamu. Mimi nilijua bomba labda limepasuka, kwa hiyo umeamua kuweka bati ili mkinge maji. Kwa hiyo mfano hayajawahi kuchafuka labda kuwa kama anatoka chini singetoka na mavumbi.
Kuchafuka, yanachafuka endapo kama kuna sababu. Kuna sababu. Ila hivi hivi hawezi kuchafuka. Yanachafuka kwa sababu.
Sababu gani? Labda mvua.
Sababu cha kwanza mvua. Mvua ikinyesha kubwa, kwa sababu huko kwenye chemchemu maji yanakuwa yanatoka machafu. Kingine hapa kwenye hiki kisima kuna masharti. Watu wakija hapa wana maugomvi, wakigombana hayo maji yanachafuka kwenye hiki kisima. Kwa hiyo bila hivyo hizo sababu maji hayawezi kuchafuka.
Hiyo habari nyingine kabisa. Mswahili mwenzangu. Yaani tukitoka huko tumegombana, tukifika hapa tukigombana maji yanachafuka. Yaani kwa sababu tumegombania, tumepigania na kule kwenye yale maji, au ni kwa sababu zipi labda hebu tufanulie.
Yaani sio kwenye yale maji. Yaani eneo hili lote la kisima. Haitakiwi kugombana, haitakiwi kuleta hapa yani bifu zenu zozote. Hii ni sehemu salama kwa sababu hiki kisima ni cha mizimu. Kwa hiyo unafika hapa kwa usalama wako, unachota maji kwa uzuri, unaondoka hivyo kiusalama.
Ndio maana mimi, kwa nini mimi pia mmeniambia nivue viatu, au ni moja katika hayo mambo ambayo ya hayatakiwi eneo hili?
Ni mojawapo pia kwa sababu hapa hutakiwi kuja na viatu. Masharti unavua viatu kule ndio unakuja hapo unafanya Utaratibu wako wa maji, kama unakunywa, unateka kwenye ndoo, unavaa viatu vyako unaondoka.
Imetokea labda mimi nimeingia na viatu hapa, nini kinatokea?
Ikitokea umekuja na viatu hapa unaweza ukapata madhara, na pia kuna masharti ambayo yanahitajika kufuatiliwa. Kwa mfano hata kuja usiku wa manane ni kitu ambacho sio kizuri, unaweza ukapata madhara kwa sababu haya maji yanatokana katika historia za mababu zetu, ni maji ya mzimu. Kwa hiyo masharti yake ndio hivyo, ukiambiwa vua viatu, unaacha viatu unaweka pembeni, unakuja unakunywa maji, utaondoka salama. Na pia maji yetu haya yanasaidia kwa maombi, yanasaidia kwa kutoa mikosi, nuksi. Pia yako salama kwa kusaidia kazi za nyumbani.
Wewe unajua kwa Mpalange? Kwa Mpalange ni neno kubwa sana. Hiyo ndio historia yake na kisima ndo kama unavyokiona. Sasa mbona kimewekwa hili bati? Kwa nini kimewekwa bati hili? Hili bati limetokana na nini? Ubunifu au ni nini?
Ili bati limewekwa kwa sababu toka enzi na enzi, kwa kipindi hicho tunateka kulikuwa hamna hilo bati. Ila limewekwa bati kwa sababu mvua zinavonyesha kubwa, kwa yale maji huwa yanatokea pale chini. Kwa hiyo mara nyingi yale maji mvua ikinyesha kubwa yale maji yanakuwa yanachafuka. Kwa sasa ndio umetokea ubunifu kama wa kuweka bati, maji yanavotokea kule yanashuka moja kwa moja kwenye bati, ndio tunapata kukinga kwa usalama.
Kisima mmekikuta au kimewakuta nyinyi mabinti, yani nyinyi lika lenu, mmekikuta kimewakuta?
Tumekikuta.
Kwa hiyo ina maana ninaweza nikapata mzee ambaye alikuwa huku siku nyingi akanipa historia ndefu zaidi ya hiki kisima. Ninaweza nikapata mzee gani labda mnamjua kwa hapa mtaani?
Hapa mtaani yupo mzee mmoja maarufu, Mzee Mkima. Na yupo mzee pia mwingine wa kike anaitwa Mama Kamanda.
Wanajua historia yake.
Wanajua story ya hiki kisima.
Basi moja kwa moja mimi naomba tumtafute Mama Kamanda au Mzee Mkima watupe historia, maana ni msisimko. Hii ni habari msisimko. Hii ndo kwa Mpalange. Mswahili mwenzangu, kama nilivyokuambia, tupo kwa Mpalange. Historia ni ile ile, kutaka kujua. Hii kwa Mpalange ipo ndani ya mji wa Buza. Lakini tunataka tujue nini maana halisi ya kile kisima kwa Mpalange. Nimekutana hapa na Mzee Mkima maarufu, ila nataka ajitambulishe mwenyewe vizuri upate kumtambua.
Maarufu.
Hebu mtazamaji wa Mswahili akutambue vizuri kabisa.
Mimi naitwa Salum Seif Mkima, nikuja hapa miaka mingi kutokana na kutafuta tafuta sehemu ya kumale mahala pa kuishi. Umeona, kuja kukutana na kisima hicho cha miaka mingi kutoka mwaka 35 ndo mpaka sasa hivi watu tunakitumia, hakina tatizo aina yoyote. Lakini ukiingia ovyo tu jasho itakutoka. Ukiingia ovyo.
Kisima kukiingia ovyo jeshi na kutoka kwa sababu gani? Labda kwa sababu yale ni maji na tunajua mtu anataka kutumia kwa matumizi yako mbalimbali. Kwanza kwa nini na kwa nani kwanza aligundua kama kile ni kisima pa eneo lilivyokaa vile? Maana umejua kisima kinakuwaga kinatoka chini kuja juu. Yaani mtu labda anachota maji kwa kata hivi chini. Lakini kile kinaonekana kipo juu. Labda nani aligundua kipindi hiko cha miaka hiyo, nani aligundua kama kile ni kisima?
Waligundua wale walio waanzilishi wa ili eneo kama iliko kama heka 100 hivi, kutokana na hili eneo kuangalia angalia pale mahala pale palikuwa panatoka maji mazuri na penye mfereji tu hivi yanateremka kuelekea wapi?
Ndio. Ndio.
Bondeni. Lakini sasa kutokana na watu mazoea kutafuta elimu ya maisha, sema hapa mahala nikisema nipaangalie huenda pakawa pana manufaa. Ndio hivyo pale mahala watu wakaanza kuchota chota maji, lakini usije saa 8 au saa 5 ya usiku, kutokana na nini? Pale mahala pana hatari mojawapo, utakuja kuwakuta watu wenye uhakika, na saa nyingine utakutana na mdudu. Ukimuua we mdudu jasho itakutoka.
Mdudu gani labda pale unaweza kumkuta
Nyoka, kuna machatu hapa wengi tu.
kwenye yale maji?
Sio kwenye maji, ile eneo lake kwa juu.
Aha, pale lile eneo lilivyokaa kaa vile.
Wale eneo lilipokaa kaa pale pamekaa mahala pazuri pa kufanyaje, pakutulia.
Kwa nini sasa kwa nini sasa kutawaliwe na wadudu wakati pale sehemu ya maji, na kwa nini msifyeke yale majani pakawa wazi ambao watu wakija wapate kuchota? Kwa sababu tunajua sehemu ya maji na wamesema ya kunywa yale yana shughuli nyingi. Kwa nini sasa pale pasingefyekwa, pangesafishwa, pangekuwa pasafi, mngekijengea vizuri? Kwa nini msingefanya hivyo?
Tatizo la maji ya chemchemu, ukisema ufyeke pale mahala ndo unakausha. Unajua ukiwa mahala pakiwa peupe unakausha nini maji yenyewe, na haiwezekani. Utakapoanza kufyeka fyeka tu utatolewa fosi hapo. We mwenyewe unakokwenda jasho itakutoka kutokana na nini? Ile sehemu sio sehemu ya salama kwa ajili ya usalama wako, lakini ukiingia fujo na utakuta mara fujo.
Yaani tuseme fujo hizo zinaletwa labda na wanakijiji wa hapa, watu wa hapa, au fujo zinaletwa na nani ambaye hataki yeye mazingira akawa masafi?
Safi, usafi wa pale we mwenyewe uwe ni msafi, ndio unapokwenda kuchota maji
Yaani hao wanaoleta fujo ambao watakubalasa wewe wakati unataka kuweka mazingira masafi, kina nani wanakuja kukubalasa pale?
pale, unaambiwa ni maji ya mzimu yametoka huko, sio sehemu. Kuna sehemu eti limekatika bomba, alija katika bomba, bali ni maji ya kutoka kwenye chemchemu ya mzimu iliyokuwa mtulivu.
Mzimu. Mzimu ni nini?
Mzimu ni sehemu iliyokuwepo tulivu, ndio palipokuwa na nini, pana mzimu. Sio uone hivi hapa, huyu hapa ndio mzimu. Hakuna uwezo kumuona mzimu, bali ni fikra na uhai wa binadamu. Ukiona pale mara pametulia, ndipo panaitwaje mahala penye mzimu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kile kisima kipo tangia miaka hiyo ya 30 na ambapo
Na tano miaka hiyo kipo hicho hicho kisima, kilikuwa juu kinashuka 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 mpaka pale wakaamua waweke ile nini bati ile kusudi yake binadamu waweze kutumia.
kipo kile kisima? Bati pale nimekuta bati.
Maanake unatumia watu hapa wote mpaka Kilungule huko wanatumia maji haya ya kwa Mpalange hapa.
Tumesikia pia maji yale yana vitu vingi. Yaani yana mambo mengi sana ya kuweza kusaidia watu labda katika jamii kutokana na matatizo mbalimbali. Hebu tuambie mzee Mkima, ni kweli hilo habari tulioisikia?
Habari ni safi, habari tulivu kabisa kabisa, lakini usizidishe katika yale matumizi yake. Lakini matumizi maji mazuri, maji ya kutulia, unaona yanaimarisha mwili mpaka unapoona sasa hivi tunakuwa watu ngangari
Mzee Mkima, kwa hapa upo vizuri kabisa, nguvu imara kabisa.
sana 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 sana.
Mtazamaji wa Mswahili, huu ndo Uswahili, na nipo na Mswahili mwenzangu hapa, wanamuita Mzee Mkima. Sisi Waswahili bwana, vitu vyetu vingi vya Kiswahili kama ulivyosikia mizimu, nyinyi kwenu maji ya mzimu yapo? Inawezekana hamna, lakini sisi Waswahili kwetu tuna maji ya mzimu tangia mwaka
35
35. Ulizaliwa? Haukuwepo, lakini maji yapo. Mimi leo nimekunywa.
maji yapo tulivu kabisa kabisa, na yametulia.
Kwa mimi nitakuwa leo nipo vizuri hapa nilipo.
Ogopa sana, ogopa sana sana.
Njoo kwa Mpalange, kuna vitu vingi.
Ogopa sana.
Usije ukafikiria maneno unasikia kwa Mpalange, kwa Mpalange unaingiza tafsiri zingine. Hapana. Kwa Mpalange kuna vitu vizuri, kuna vitu imara, kuna vitu vipo hivi. Mzee Mkima, labda sasa niulize kitu kingine kuhusu yale maji. Ushasema ni hivyo ya mizimu. Mimi nakaa mbali, nimetaka kuyabeba nikatumia kwa matumizi yangu. Je, nikiyabeba labda kuondoka nayo hayana shida?
Wewe beba nja nayo kastarehe nayo, wala hayana hata wasiwasi.
Hayana wasiwasi.
Hayana wasiwasi hata kidogo.
Ndio.
Yaani ni matamu na ya kuridhisha.
Nimeona?
Matamu na ya kuridhisha, ya kupendeza. Unaona?
Ndio.
Na wewe acha wewe kunywa wewe, umpe hata wewe babu. Yaani mwenyewe atajisikia yuko ngangari, yuko ngangari kabisa.
Yaani yupo vizuri. Mswahili mwenzangu, muangalie mzee Mkima kwanza, bado ana nguvu zake, yupo imara, ni mzee wa kwa Mpalange.
Yuko ngangari. Mzee kwa Mpalange.
Wazee wa kwenu saizi umri huu tangia mwaka 35. Hebu muangalie alivyo, bado kijana kabisa. Hapo hata ukiingizwa uwanjani kukimbiza kucheza mpira naona unacheza.
Mazoezi makali sana nachukuaga. Mazoezi makali sana nachukua.
Upo
Yaani ni mechi utayarishe kweli kweli, sio mechi ovyo ovyo.
Mayele akae huku.
Nani bwana?
Uhai wana, uhai, uhai.
Uhai. Basi jamani, Mswahili mwenzangu, huyu ni Mswahili mwenzetu kwa Mpalange, maji uliyoyasikia.
Tupo wote. Tupo wote kabisa
Na kweli sio kama anaongea masiala, muangalie mwenyewe alivyo. Yupo vizuri. Haya ndio maji ya kwa Mpalange. Sasa sio yale maneno unayosikia sikia yale ukaweka kichwani, bali njoo kwa Mpalange upate. Wanasema pia sijui anatoa mikosi, sijui nini.
Yale yanatoa mikosi. Unaona, ukiwa kama umeme umekatika, ukishakunywa maji ya Mpalange jasho litakutoka.
Unarudi
Wala usitafute mchawi yuko wapi, mchawi wewe mwenyewe tu.
ukiyapata maji ya kwa Mpalange.
Ukiyapata maji ya Mpalange mambo shwari kabisa kabisa, mambo kwa shwari kabisa kabisa.
Kwa hiyo yale maji yanauzwa pale au ni bure tu?
Maji hayauzwi. Sasa umeambiwa maji ya mzimu atauzwaje? Maji ya mzimu.
Aha, kwa basi nikajua
Wewe kunywa mpaka utakapochoka mwenyewe. Nenda kapikie, nenda kufanyaje pale, wanakuja hamna uchafu uchafu.
auziwi. Ndio.
Unachukua maji unaenda kufulia mbele huko, ndio ilivyo.
Kwani mzee Mkima labda nijue una wake wangapi?
Mimi na wanawake watatu.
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 Mswahili mwenzangu kwa Mpalange.
Kwa Mpalange.
Mzee ana wake upo nao mpaka sasa hivi?
Ogopa sana, kila atakayeingia anaenda kingi.
Kila akiingia unamnyosha sawa sawa.
Anaenda kingi.
Yaani una baya.
Itakuwaje bana, mimi niko imara.
Mtazamaji wa Mswahili anataka kujua vizuri kwanza kwa majina yako vizuri kabisa, afu tupate kupata historia kidogo ya kisima kile cha kwa Mpalange.
Asante sana. Mimi naitwa Saumu Ramadhani Masatu. Jina langu maarufu naitwa Mama Kamanda Shilawadu wa Miwanja. Unaambiwa mwanamke wanja muhimu. Kama hujapaka wanja basi hujakamilika mwanamke.
Hehe. Shirawadu wa Miwanja. Huyo ndo Mama Kamanda. Anatokea huko kwa Mpalange.
Naishi hapa hapa na mume wangu na wanangu na nyumba yangu.
Mwenyewe kwanza unamuona jinsi alivyokuwa Mswahili aliyekamilika. Sasa Mama Kamanda, hii kwa nini Mama Kamanda?
Mama Kamanda mwenyewe ni jina la mume wangu, ni maarufu. Ndio jina ninalotumia Mama Kamanda. Kwa kuwa mume wangu alikuwa ni maarufu, alikuwa ni afande. Sasa kwa hiyo hakika staafu, sasa ndo jina ninalotumia mwenyewe Mama Kamanda. Mama Kamanda tangu naishi Kinondoni mpaka nikahamia huku. Nimehamia mwaka 2011.
Umetoka Kinondoni umekuja kwa Mpalange.
Naishi Mkwajuni. Nilikuwa kule nimepanga, nikaona nikapata sehemu hapa ndo tukajenga, basi nikaamua nihamie ndo makazi yangu hivyo, mpaka mauti yangu kanikuta hapa hapa.
Sasa Mama Kamanda, najua umesema huku upo siku nyingi. Kuna kisima hapa tumekutana nacho. Nimejaribu kupitia na kuonja maji yake, kweli ni mazuri. Hivi una historia yote labda kile kisima pale ulipohamia mpaka sasa hivi unajua kuhusu kile kisima?
Ndio nakifahamu. Nakifahamu vizuri tu.
Kina historia gani ambayo wewe labda umeikuta pale ulipohamia mpaka sasa hivi unayo kuhusu kile kisima?
Ni kweli historia hiki kisima kwa kweli ni kisima kinachosaidia. Sisi hapa Mpalange hatutumii maji yoyote. Hatuna mabomba, kwa tunatumia maji yao kwa kuhusu kupikia, Kuoga, kunywa. Na hiki kisima inatakiwa kama vile usafi, kukifagia ili kiwe kisafi. Pili, inabidi kama mtu labda atakuwa yuko katika enzi, haruhusiwi kuingia pale. Lakini unakuta sasa hivi watu wanavunja miiko ya kisima. Wengine wanajua tena sasa hivi watu washakuwa watu wengi, yani mji ushakuwa tofauti na hapo mwanzo. Na mimi ilikuwa nyumba moja huko, moja kule, moja huko kidogo, kwa watu tunafuata yale maadili ya miko. Kisa sasa hivi kwa kweli watu hawafuati, mwingine akaja akaingia na kiatu, mwingine anakuja ujue yuko vibaya, mwingine kwa mwanzo anakuja anafua pale pale. Sasa hivi ndo tukapiga marufuku, sasa hivi mtu kufua anateka maji anafua mbali, ili maji yetu yapate kuwa safi, tutumie vizuri, tusipate maradhi. Na kweli tangu nihamie hapa 2011 sijasikia mtu anaumwa tumbo, labda kuhara au kipindupindu. Kwa kweli sijasikia labda malaria, maradhi mengine, lakini kwa kipindupindu au typhoid sijawahi kusikia. Kwa hapa Mpalange kuna mtu anaugua kipindupindu hakuna.
Mswahili.
Kwa hapo wanasema kuna mizimu, sijui mzimu, labda huo mzimu labda watu walishai kuona kwa njia yoyote ile ya kufanya, labda umekutana nao au labda mzimu huo nani aligundua kama pale kuna mzimu?
Vizuri sana. Mimi mwenyewe hii ni story ya kweli, kuwa miaka kama 6 au 7 iliyopita nilikuwa mimi naishi kwenye nyumba yangu hapa. Ilikuwa ni ndio njia kubwa. Mtu anataka kuja kisima lazima apite kwangu aje kwenye kisima. Lakini sasa hivi kwa kuwa nimejenga ua ndio ile njia imehama. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, napika daku muda kama saa 5 za usiku. Kapita kaka mmoja na dumu lake, kanisalimia vizuri kwa mimi na mume wangu. Kwa pia naye angelisema hivi. Kupita kaka akapita anateka maji. Ilikuwa kale kanywa kidogo. Kufika kwenda kunywa kuteka maji kidogo karudi mbio. Naambia lakini ana maji yake huko anaema, kakaa chini. Naambia vipi? Akasema mama, nilichokiona siamini. Naambia umeona nini? Sasa mimi nimeenda pale kufika, nimekuta kuna bibi mtu mzima kakaa kwenye kigoda cha launi. Sasa mimi nikaa nataka niondoke nikimbia, akaniambia hapana mjukuu wangu njoo, usiogope. Njoo. Kweli mimi kabidi naenda lakini natetemeka. Kufika pale akaniambia sikia, wakati huo maji sikia tunateka na ukata. Sasa hivi unakuta tumeweka bati, mwanzo kwa tunateka na ukata. Akasema usiogope, usiondoke, chukua maji, chukua hiyo kata, uteke maji uondoke, lakini hivi viatu vua kama hatua 10, hapa hapa usiku ingia na kiatu. Kwa hiyo kijana akawa anatetemeka, achukua ule kata, ashike kata ateke, yule bibi kapotea. Kateka maji haraka haraka kajaza, kuna kamfereji pale kama mmekiona mmepita mfereji unaruka kuna kanyumba. Aruka ule mfereji anakuta kuna bonge ya kaa. Makaa kama baharini, bonge la kaa. Anataka kumkanyaga yule kaa kapotea. Sasa basi mama ndio hivyo cha msingi. Yani naogopa kabisa, lakini kwa kuwa haja kuzuri basi ndio maana naambiwa usije usiku teka maji, wenyewe labda mizimu ya watu usiku inaoga nayo. Basi kwa ndio maana watu wakawa tangu siku hizo watu wakawa, na sio mara moja, ni wengi. Tangu siku hiyo ndio watu wakawa viatu pale wafiki navyo. Mwingine usiku ndio akawa haji kuteka maji anaogopa. Lakini sio kama wanazuru, hawazuru. Hata saa ingine unaweza kukuta nyoka iko juu, kaeka kichwa ananing'inia, lakini mtu anapita anateka maji anaondoka. Yule nyoka atakaa mpaka atakapoamua mwenyewe anaondoka. Lakini hajawahi kung'ata mtu, sijasikia tangu nihamie mtu kazulika kwa nyoka au kuna kitu kimemng'ata, hapana. Tunaishi kiamani.
Na yale maji ya kwenye mfereji sasa, maji kisima nimeambiwa kipo muda mrefu na tumeona mfereji wa maji unashuka, hajawahi kuleta mafuriko?
Mafuriko hamna, bali kile kisima kile kinahama. Mimi nipo hamia sijakikuta pale. Yaani kisima kilikuwa kiko maeneo, yani kinahama. Hata hivi juzi juzi pale kukuta bati kimefanya kuhama, tukatinga maji. Pale kulikuwa kinakaa hapa kinasogea hivi, yani kinasogea. Yaani sio si kinajibadilisha, ndio maana kuta tumekinga. Hata sasa hivi kuna sehemu natoa maji kwa chini, sasa kinakimbilia kuhamia kule. Na utakapokuja ndani ya miezi mitatu utakuta ile bati limehama iko sehemu nyingine.
Sawa, na hapa maki sehemu nayo imetulia na kila sehemu kunajua wanasema kuna sehemu zina mitaa zina nini, labda ile eneo tu lililokuwepo hapa labda nalo linaitwaje?
Hii inaitwa Mtipesa. Mtipesa, si unaona huo mwembe huo? Wenyewe kina mama hapa huwa wanakaa kuhusu mambo yao ya kufa na kuzikana. Sisema wote tunakaa mambo ya kufa na kuzikana, mambo ya vikoba vyao wanakaa hapo kuhusu mambo ya sasa, wakaamua jina la hapa waite Mtipesa. Sasa kwa hiyo kila mtu ambaye Mtipesa anajua ni hapa.
Mimi nijua mti pesa labda unashusha pesa, ukikaa pesa zinashuka.
Hamna pesa bali watu wenyewe kama vile wenyewe wanahesabu pesa zao hapa, wanapanga mambo yao hapa, kila kitu hapa. Kina mama kwa wajasiriamali unakuta hapa kila kitu mikakati yote wanapanga hapa. Hata kama kuna misiba ukuta anaweka wanapika hapo, kuna shughuli unakuta hapo hapa sherehesha. Yaani jina tuliojipia kwa Mtipesa. Hata yeye anajiita kikundi cha Mtipesa.
Labda mama Kamanda, wewe katika hayo mambo ulisema ujasiriamali, vikundi sijui na nini, labda na wewe kwenye hivyo vikundi upo?
Kule vikundi nipo, unajua kwa miji ya watu lazima ujishughulishe na wanawake wenzio, upata tatizo ili msaidiane, maana peke yako utakuwa umejitenga, hata upata tatizo enda jamii kakutenga. Lazima kidogo na wewe uingie ingie katika vikundi, kufa na kuzikana kila kitu ili muishi na majirani vizuri.
Na wewe mwenyewe unajishughulisha na nini labda?
Mimi kusema kweli ni msanii. Na bendi yangu inaitwa Kamanda Modern Taarabu. Inapatikana maeneo hapa Buza kwa Mpalange, na tunapiga shughuli mbalimbali za chama, serikali mpaka kwenye mabaa. Kusema sasa hivi kidogo ajira kazi zimekuwa adimu.
Kwa hiyo unaimba taarabu wewe?
Mimi naimba, ni mwimbaji, naimba taarabu, japo naimba kopi na zangu, lakini kwa sponsor sina kusaidia, ndio hivyo. Naimba imba kopi za watu, ndio hivyo riski inaenda. Lakini sipendi kuimba kopi za watu, lakini ndio hivyo nifanyeje?
Waswahili sisi tuna mambo mengi. Kama tunavyokuambia sisi kwetu Uswahilini bwana, vitu vimeongezeka, vimeongezeka, vimeongezeka. Tupo na msanii wa taarabu. Anaimba kopi, anaimba za kwake, lakini mimi nataka uniimbie kopi moja hapa tamu kabisa. Waswahili wenzetu tupate kurusha vidole juu.
Haya, haina shida. Labda nataka kopi nyimbo gani unataka wewe? Mimi naimba nyimbo nyingi tu za kopi.
Leo uniimbie kopi gani?
Utalijua jiji nitakuimbia basi.
Leo ananiimbia utalijua jiji. Na tunataka tulijue jiji. Tumeweza kulijua jiji la kwa Mparange.
Ndio kwa Mpalange ndio kama utalijua jiji.
Itatufaa. Mswahili mwenzangu, tutalijua jiji hasa la kwa Mparange.
Kazi yake ufisadi, jeuli ngebe na nongwa, baraka ya ukaidi, ukali kama embe ngwangwa, vituko vya makusudi, sibulewe umelogwa. Vituko vya makusudi, sibulewe umelogwa. Baada ya soda baridi ama juisi ya chungwa, ushamba umekuzidi, andazi wanyia togwa. Usinilaumu mie, niondole kiwewe, umelo wake mwenyewe, mumeo kamuulize. Usinilaumu mie, niondole kiwewe, umelo wake mwenyewe, mumeo kamuulize. Kuna yalomvutia, sio kama yako wewe. Kuna yalomvutia, sio kama yako wewe. Mimi mwanamke, mimi lazima nijisifie. Mimi mwanamke, mimi lazima nijisifie. Chorus inakuja. Mimi ni sawa na wewe, usiingie kiwewe. Haya ni majaliwa, usinilaumu mie. Haya ni majaliwa, usinilaumu mie. Hapo beti moja tu.
Hiyo ndio ya makamanda mwenyewe sasa amekupa ya kwake. Anakwambia usimlaumu yeye. Hayo ni majaliwa, si ndio?
Mume wake mwenyewe kanitafuta mwenyewe.
Mume wako mwenyewe
Kaja kwangu mwenyewe. Sasa nifanyeje?
anakaa kwa Mparange ujue, anatumia kisima. Kwa hiyo kama akakuacha kaja huku usishangae.
Maji ya kisima si hapo, unajua tena ya bure tu, hayauzi wala nini.
Mswahili mwenzangu, kama unavyojua, huku ndo Uswahilini kwetu. Raha ndio hizi. Huyu mama Kamanda anakuambia na bendi yake inaitwa Kamanda Modern Taarab. Anapiga kwenye vitu vingi, pamoja na kama ulivyomsikia hapa ametupa kidogo nyimbo yake nzuri kabisa ambayo Mswahili ukiisikia lazima uache kiti uinuke, kidole uinue juu. Sisi kama Waswahili wenzio tunasema tumeipokea.
Lakini leo bado sijapata sponsor yoyote ya kuitoa, unajua tena nimeinania lakini bado sijaitoa.
Ule wanja kwanza uliniambia kuhusu wanja na nimeuangalia wanja pambe. Hebu nipe historia ya huo wanja kwanza.
Vizuri sana. Vizuri sana Mswahili mwenzangu. Unajua tena ukiwa Mswahili lazima ubuni vitu. Sio uende ukabuni, inabidi ubuni mwenyewe. Huu uwanja bwana ni uwanja unaitwa uwanja wa Mama Kamanda. Uwanja huwa najipaka mimi mwenyewe, sitaki kutoa gharama zangu niende saluni nikapake uwanja sijui ndo anaita lulu. Mimi napenda mimi uwanja wangu na mtu aupake. Na wengi sasa hivi wanaupaka paka. Wengi wanaupaka, sio niende saluni sijui nipake uwanja wa lulu. Mimi nataka mtu akapake uwanja wa Mama Kamanda. Nafikiri hata yule Lucy yule kaupaka wa Mama Kamanda.
Mswahili.
Si sawa Mswahili mwenzangu, kwa sababu unaambiwa siku zote Waswahili tunajua kupambaniana. Alafu mbona kama mti nimeuona nikiwa huku chini, wakati tupo chini mti, si ndio huu ule mti ambao juu chini kuna kisima? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kisima kipo hapa chini?
Kisima yani kiko kwa sehemu hizo za katikati za chini.
Kisima kipo?
Umesema kisima hiki kinachotokea maji yanatokea hapo katikati kwenye ile chaka. Kwenye ile chaka ndio maji yanakotokea huko. Sasa hatujui ya maji yanatokea sehemu gani, lakini tunashangaa tu maji tu yanamiminika.
Lakini hapa ndio juu.
Hapa ndio juu.
Kama nilivyokuwa juu najua ni juu hapa. Kilianzia huku juu.
Yaani hiki kimeanzia hapa hapa chini. Hapa hapa. Ni hivi hivi. Sehemu yake ndio hiyo hiyo. Maana hapa ni juu kama kwa sehemu ya mtu. Kanua sehemu ya mtu, ili shaka ndio sehemu ya kisima.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Buza kwa Mpalange tushapafahamu na kupajua, na sasa tunatamani kupitia Mswahili kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer wa Mswahili kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza, au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer wa Mswahili kupitia namba 0658996473. Wiki ijayo tutakuwa Tandika. Huko kuna shughuli pambe ya kitaani ambapo kuna Mswahili amebarikiwa mtoto na sasa rafiki yake anapeleka beseni, na hapo ndipo ulipo utamu wa Uswahilini. Usiache kufuatilia Mswahili ya wiki ijayo hapa hapa Wasafi TV. Mswahili na kukumbusha kuwa anayelala na mgonjwa ndiye anayejua auguliavyo. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Isaac Kilale na editor wa kipindi hiki Comrade Mwaseba, mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata ndani ya Wasafi TV.
Mswahili.